Akimjibu kinara wa ODM Raila Odinga, naibu wa rais aliandamana na wabunge wengine na kundi la Tangatanga. Alisema kwamba mkutano ulioandaliwa jana katika kaunti ya Narok ulitumika kupanua mipaka ya ukabila. Emmanuel Tu na taarifa hiyo. Na mwelekezi ananijuza kwamba taarifa hiyo taileta baadaye. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba watoto wanne wamelazwa hospitalini katika kaunti ya Kakamega baada ya kula samaki wenye sumu katika eneo la Rosterman Ikolomani. Lofty Matambo anaeleza.
Watoto hawa wa mama mmoja ndio wamepata nafuu baada ya kulazwa usiku kucha kutokana na maumivu ya tumbo waliyoyapata punde walipowala samaki wanaokisiwa kuwa walikuwa na sumu.
Leta hapa kwa matanga mahali penye watu walikuwa wengi, ndio wakazinunua. Hata mamangu akakuja nazo mpaka nyumbani, akaona nipatie samaki kama mbili. Samaki hazikuwa zimekaushwa.
Inaripotiwa kuwa wachimba migodi walimwaga sumu fulani baada ya kuosha vyombo vyao vya kusafisha dhahabu. Sumu iliyofika hadi mto Isihu unaopatikana karibu na kijiji cha Kambi Mwanza, eneo bunge la Malava, na hivyo kusababisha kufariki kwa samaki ambao waliowala walisokotwa na tumbo.
Samaki msikule, kama mmekula peleka watoto hospitalini saa hizi. Inaripotia kwamba huku penye zimetoka huku ni kama mtu alipoison maji jioni.
Wameathirika sana kwa sababu hii mtoni inawasaidia kukunywa maji, na saa hii hawana namna yoyote ya kutumia maji, wamekuwa stranded.
Aidha, wanaofuga samaki katika vidimbwi vyao nyumbani waliamkia vifo vya samaki wao kutokana na kutegemea maji ya mto wanayoyavuta kutumia mitambo hadi kwenye vidimbwi vyao.
Amepollute mtoni wetu, ameweka hapo chemical ambayo hatukuelewa ni gani.